Wala hata sikujaribu kufanya jambo lolote lile baya kwa ajili yake. Na nikamuuliza unakulaga nini, unatumia kinywaji gani?
JJ, unaongea nini? Mimi mbona sikuelewi? Unaongea sana, sijui unaongea unamaanisha nini?
Yaani mimi uniwe radhi tu madam, wala mimi sikufanya lolote baya na wala hata haikuwa kwa ubaya. Yaani unajua pale mimi madam, yani mimi naomba tu nielewe kwa sababu yani pale mimi nilikuwa natekeleza.
Umeanza kuvuta bangi siku hizi, si ndio?
Hapana.
Au huko nyuma ulikuwa unavuta bangi? Sawa. Mimi sijakuitia hilo.
Hidden truth, hidden truth. Hakuna siri ya milele. Kila uongo mwisho wake huonekana.
Nimekuitia issue nyingine kabisa. Sasa hapa unapoongea mimi unanichanganya, sijui unaongea nini. Kazi yangu nilokupa umefikia wapi?
Aha. Lile pale mimi niko tayari madam. Mimi nimekamilika. Yaani hapa changamoto iliyobakia ni utekelezaji tu. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa lolote lile, na utaniambia kama kuna haja ya kwenda na silaha au kama niende yani kwa kujificha ili asinione, yoyote yale yanawezekana.
Sasa kama kila kitu kiko tayari, kwa nini hutaka kuja kuniambia kwamba madam, ile kazi yako ulionipa iko tayari? Umekaa kimya mpaka nikufuate. Au kwa sababu mimi ndo mwenye shida?
Mimi nilihisi kwamba labda kuna haja ya kununua msumeno.
Aya. Nipe big plan yako ni ipi?
Cha kwanza, atakapokuja mimi namkamata. Sawa? Nikisha mkamata nampeleka nyuma kule store kule. Kule. Naenda kumweka chini kule sasa. Nafunga kamba, naanza kumhoji swali moja baada ya jingine. Sasa akitoka pale naweza nikamfungia hata chooni. Akiondoka kule akienda kwake hawezi kukusumbua tena madam. Hapo tutakuwa tumemaliza mchezo.
Paka hapo ushafeli. Kwa sababu huyo mtu hutakiwi uonane naye. Na hivyo vitu unavyoviongea ni kama mtu utaonana naye. Unatakiwa uwasiliane naye kwa njia ya simu. Ni mkorofi sana. Anaongea sana. Nataka akifoka na wewe ufoke. Akiwa juu na wewe uwe juu. Usimpe muda wa kujielezea. Yaani katika kuongea umzidi maneno.
Lakini wakati tunafokeana hatuonani, si ndio?
Ndio mnakuwa mnaonana.
Ha?
Si nimekwambia mnaongea kwa njia ya simu au nimekwambia mnaonana kwa video call?
Aha. Sawa, hilo halina shida hilo madam. Mimi namfokea sana tu. Tena nampandishia kibesi, naongea vyovyote vile. Wewe nyamaza.
Sawa.
Sawa. Sasa saa ngapi?
Unajiamini sana na imani hautoniangusha. Endelea na shughuli zako. Nitakuita muda ukifika.
Basi haina shida. Mimi niko tayari. Nilikuwa na usafi usafi huko nyuma. Kwa hiyo ukiwa tayari tu utanishtua.
Sawa. Sasa JJ, hatuna muda wa kupoteza. Nampigia simu, ongea naye bila woga wowote, yani usionyeshe udhaifu, sawa? Inaita.
Halo. Unaongea na mwenye mamlaka ya hii simu. Nasema hivi, wewe sikiliza. Nisikilize kwa makini sana. Kuanzia leo achana na huyu mwanamke. La sivyo nitakutoa roho yako. Yaani hayo macho yako nitayanyofoa, nitayatafuna tafuna, halafu ndugu zako kichwa chako watakikuta Kariakoo, miguu wataikuta Mbezi, mikono wataikuta Mbagala. Kama unijui. Hivyo hivyo nimwambie. Nikome. Nikome.
Wewe nasema hivi, mkome huyu mwanamke, mwanamke mzuri, mrembo, mimi namgharamikia huyu. Ni namgharamikia. Kwa hiyo kama hunijui vizuri, mimi najuana na wanajeshi. Na vile tu kwa sababu wewe ni mwanaume ndio maana nimeamua kukusamehe. Yaani kama hujui vizuri sasa unamjua Israeli, Israeli mtoa roho za watu. Yule mimi ni kaka yangu na tunaheshimiana na ananitii kila nitakachokisema. Kwa hiyo kijana, wewe bado kijana mdogo, mdogo mdogo, hauna lolote, hauna hela mjini. Sisi watu wenye nyazifa zetu mjini hapa, siku ukiniona wewe nitakutafuna, nitakumaliza. Kwa hiyo hii ni onyo la mwisho. Achana na huyu mwanamke. Wewe bado kijana mdogo. Wanawake za watu watakuharibia mfumo wa maisha. Wekeza kwenye kesho yako. Achana na wake za watu. Kuna laana kijana, kuna magonjwa, utapigwa risasi wewe. Achana na wake za watu. Niongeze. Naongeza
JJ.
Hapo tumemkomoa.
Hajasikia kweli nilivyokuwa nakufundisha?
Hajaelewa chochote.
Mimi nahisi ndo umechana kabisa mkeka bwana.
Hajasikia. Alafu pale niliposema kuhusu Israeli akanywea.
Nilitamani kucheka nikajikaza nikampiga makalio.
Niliona.
Sikiliza. Takupa mrejesho.
Niliona ila ametetemeka huko aliko, sijui alikuwaje kama tungekuwa tunamuona.
Ila JJ, leo umenifaidi kicheko changu. Sasa umeweza, lakini sio sana, maana kuna muda ulikuwa umeingia na kutoka. Ila ngoja tusubiri.
Basi sawa, mimi niko nje.
Sawa, hamna shida.
Katika maisha usisahau ni nani aliyekusaidia pindi ambapo kila mtu amekukimbia, kwa sababu maisha ya mwanadamu yamejengeka katika misingi ya kihistoria. Hivi tuulizane kwanza, wewe ni mgonjwa, umelazwa, unaumwa, halafu nesi anayekuhudumia ameagana na mume wake vizuri nyumbani kwamba anamtakia kazi njema, lakini mume wa nesi huyo ni muuza majeneza. Nesi huyu hapo lazima utulize akili, kwa sababu ili mume wake aweze kupata riziki ni wewe ufe, mume auze jeneza. Lakini tuna vingi sana vya kujifunza kwenye haya maisha. Wanadamu wengi hawako tayari kupitia nyakati ngumu, hali ya kuwa ndizo zinazotuimarisha ili kuijenga kesho iliyo bora.
Wakati mwingine unaweza ukaishi duniani mithili ya mtu ambaye ana akili timamu lakini amechagua kuishi nyikani. Sasa ina maana gani?
Leo hautaondoka hapa. Tunachotaka utuhadisie hizo hadithi zako na maana yake. Maana umekuwa unaongea maneno hatujui nini maana yake.
Unajua kwenye maisha ya mwanadamu kuna wakati lazima utenge muda ili kuitafakari kesho yako iliyo bora, kwa sababu hekima ya mtu mzima haipimwi kwa namba za umri wake, bali ni katika kila kinachotoka kwenye kinywa chake. Sasa mimi nilikuwa hapa najaribu tu kutafakari kuhusiana na kesho yangu iliyo bora. Naota vitu vingi sana, lakini kuna baadhi ya maisha ambayo wanadamu hatuyapendi, lakini hayo ndiyo yanayotuimarisha. Wanadamu tulio wengi mara nyingi sana tuko tayari kutenda mabaya, lakini pindi ubaya unapoturudia hatupo tayari kupokea, kwa sababu maisha ni mzunguko, maisha ni duara. Unachokifanya leo kitakurudia kesho. Na hii haimaanishi kwamba umekufa au umekuwa kilema au umepatwa na janga gani, lakini ulilotenda lazima litarudi tu, hata kama sio kwako, litarudi hata kwenye familia yako, kwenye kizazi chako, kwenye ukoo wako. Kwa unapoishi na watu, jaribu kuishi kwa kuwekeza yale yaliyo mema. Ngoja nitakwambia kitu. Kwenye kikao ambacho suluhu linalohitajika pale ni fedha, hautakiwi kuzungumza.
Na kama hauna pesa,
Unapaswa uondoke kwenye hicho kikao.
Ni kweli unachoongea, hata hujakosea. Vikao vyenye pesa, wewe unaenda kufanya nini?
Huyu ana akili. Ana akili huyu. Sasa nitawapa hadithi fupi sana ambayo itatukumbusha jambo. Kuna mzee mmoja alikuwa ni mvuvi wa samaki. Alikuwa na watoto wengi wazuri, mabinti warembo warembo wanaovutia. Sasa yule mzee alikuwa kila anaporudi nyumbani kwake, watoto wakimuona baba yule anakuja, wanakimbia, wanaenda, wanagombania, wanakamata zile samaki, kila mtu anakamata, wanaleta nyumbani, wanaingia nazo pale nyumbani. Na mzee alikuwa anafurahi sana namna ambavyo watoto wake walikuwa wanamlaki. Sasa wale watoto walikuwa ni wazuri sana katika kukimbilia zile samaki, lakini hawakuwa na uwezo wa kuandaa wale samaki ili kuwa mboga ambayo inafaa kuliwa mezani. Unajua kwa nini?
Sijui.
Hamjui. Wacha niwape elimu. Hii ni kwa sababu wale watoto hawakuwa tayari kuchafuka ili waweze kupata kitu kitamu. Kwa maana ya kwamba walikuwa wakichukua wale samaki wanampelekea dada wa kazi. Walisahau kwamba kesho kesho kutwa wao kama watoto wa kike watakuja kuwa akina mama wa familia, watatunza familia, lakini wao kazi yao ni kusuka minywele ya ajabu ajabu, mikucha mirefu hadi huku, vinguo vya ajabu ajabu vifupi, wamekaa wahuni wahuni, yani wanavaa nusu walikuwa yani. Sasa Yule mzee ni hadithi tu, msiniangalie vibaya. Yule mzee alishindwa kuwafundisha hilo tu. Kwa hiyo alikuwa akileta samaki, wanazipokea wanapeleka kwa dada wa kazi. Kwa hiyo wanasubiri tu mezani, wanakula, kwa hiyo hawajui hata changamoto ya zile samaki. Kwa hiyo ina maana baadaye sasa inakuwa ni kazi wao tena kuja kujiandalia zile samaki. Kwa hiyo ina maana yule mzee sasa na wale watoto hadi leo ina maana hata kuandaa mboga hawajui tena. Sasa mimi walituambia kwamba kama unakuwa unamsimulia mtu alafu unaona kama anachukia, ujue anajiandaa kukujeruhi hata kama unayomwambia ni ya ukweli. Sasa yule mzee wale watoto wake pale wakawa ni watoto ambao hawataki hata kumsikiliza tena.
Jamani, mimi JJ ananichosha.
Unajua alivyotoka hapa ni kama vile anaanza kuelezea kwa vitendo, kumbe anaondoka. Au ndo kajishtukia kutusema nguo fupi.
Ndio, maana alijua hapa kuna mtu atamwashia moto.